Calm down and we talk about these things. Why are you Kwa nini unakuwa na hasira
Which thing? I told you.
Kwanza madam, mbona unampaka hizi stuff na hata hatujani hata hatujafikia simu yako?
mingi? Ona, ona na naenda wera.
Hata nguo zenyewe ni mimi nilifua.
Sa
1500 inaweza fanya uletewe mzee shida.
Eh, 1500. Unajua ni struggle gani napitianga?
Hizi ni za nini hizi? Walai syringe.
ay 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 ay.
Syringe. Na mshike huyu mtu anatoroka. Fuateni huyu mtu. Fuata yeye. Shika yeye. Utaongea kule.
Hawa watu
Utaongea kule. Kuja hapo. Utaongea kule. Ongea kule. Utaongea kule. Utaongea kule.
Hello guys, welcome back to Kituo Smart KE TV, and of course thank you so much for endless support since day one mpaka mahali tumefika hapa. Of course mimi naitwa Namu TV, lakini sitaendelea venye huwa nasema rara, sitaendelea. So as we are here, I think you all know kitu inaendelea na mmeona sarakasi yenye imekuwa from Milton, from Milton Sarah, tukaleta kazini yake, anti yake mwenye alikuja akageuka akasema ni anti yake, tukaweza kumleta kidogo kidogo, tukapata simu, tukapigiwa huyo mtu akasema ni mama ya Milton na nataka kukutana na hawa watu wenye walikuwa wanachukua mtoto wake damu. Tukafanya juu chini, tukaweza kuleta huyo mwenye alikuwa anasema ni kazini ya Sarah, wakakuja na venye walikuja bado wanakataa, hakuna biashara inaendelea ya uuzaji wa damu ama ulaguzi wa damu, wanakataa. Lakini mambo ikakuwa tu mingi kabisa, mambo ikakuwa mingi whereby Mama Milton akasema yeye anataka kukutana na Sarah mwenyewe, na sisi tuko hapa ku make sure kila kitu inaenda sawa venye mtu anataka ikue. Tukalazimisha huyo ndugu yake nani? Ndugu yake huyo dada yake, ndugu yake huyo dada yake, tukamlazimisha aende alete nani, aende Sarah. Juu Sarah alikuwa shule but alikuwa amesema on Saturday Sarah huwa anaenda shule but huwa anatoka mapema maybe saa 9, saa 10, pia ina depend. Maybe wanatokanga saa 9 lakini yeye anaweza fika nyumbani saa 10 ku depend tu na venye yeye mwenyewe anataka. So nilikuwa nimemtuma, but the good news is that wamekuja, wako hapa, nitawaita. Tunataka tujue the other side of the story, tujue mbona wanachukua damu ya watu, mbona Sarah anachukua damu ya watu, because hata Mama Milton kitu anataka kujua ni mbona mtoto wake alichukuliwa damu na baadaye mtoto wake amekuwa na bad condition, anasema sasa yuko hospitali. So tunataka Sarah kuja clarify hii issue yote, tujue mwelekeo ni wapi, tujue damu inachukuliwa inapelekwa wapi. Pia mimi nisijikute pia damu yangu imechukuliwa. We director, niletee hao magaidi, niletee hao magaidi.
Bwana cheni.
Ona venye wanakaa innocent, they look innocent.
Na wanafanana by the way.
Mnaenda wapi? Sawa, enda. Simama hapa we.
Amejificha nini?
Kuja usimame huku. Leta huyu dada, ni dada yako ama ni kazini yako? Simama hapa. Simama hapo. Huyu ni nani?
Kazi yangu.
Anaitwa nani?
Dan.
Dan. Wewe unaitwa Dan? Toka rudi mahali umekuwa. Sarah, habari yako?
Mm. Poa.
Nimeambiwa ulikuwa shule. Shule gani? University ama primary ama secondary?
Secondary.
Sasa nikuweke hii kitu. Unajua mimi nikikuita hapa si ati ni kuzuri, si ni kweli? We are not playing games here. Umekuwa shule?
Mm.
Hivi ndio unaendanga shule?
Still on Saturday.
Mnaendanga hivi?
Eh.
Shule ya ukweli?
Eh.
Hebu toa hizi mavitu za umeweka huku, tunataka watu wakuone vizuri. Hizi manywele umeweka, songesha huko nyuma. Anaonekana vizuri. Nataka kila mtu amzoom vizuri.
Onekani vizuri.
Haonekani vizuri? Pia anaonekana na viwans. Sarah, nimekuita hapa nataka kutuambia ukweli.
Mm.
Unajua umeweka maisha wenyewe kwa hatari. Si unajua kitu tulifanya?
Mm.
Nimekuita hapa nataka kutuambia ukweli. Na mimi sitaki tugombane na wewe na sitaki tupigane na wewe. Kitu nataka hapa ni utuambie ukweli venye mambo iko. Milton alikuwa boyfriend yako, si ni kweli?
Eh.
But unajua sasa kitu tulifanya sasa yako hospitali. Hiyo ndio unafurahia.
Mm.
Nataka utuambie ukweli. Damu mlikuwa mnachukua kupeleka wapi?
Wewe na anti yako, huyo mwenye ulituletea alikuwa ni anti yako. Nataka kutuambia ni anti yako ama ni kazini yako? Nataka kutuambia ukweli.
Si ni kazini yangu lakini tunamuitanga auntie.
Ni kazini yako lakini mnamuitanga anti. Huyo ndio mnafanyanga biashara naye. Damu mnapelekanga wapi? Ni alikutuma damu?
Si niliwaambia ni damu ya panya.
Bado unasema ni damu ya panya. Ulikuwa umechukua kwa panya ama ulikuwa unapelekea panya?
Nilikuwa nimechukua kwa panya.
Panya inatoa hiyo damu yote?
Si moja.
Ulikuwa unachukua kwa panya ndio nini kuwe?
Sinafanya biology, sasa tulikuwa tunaenda kuangalia DNA.
DNA ya panya. Kama iko na watoto ama haina. Kwani mtoto wa panya alipotea, sasa mnataka kuunganisha familia?
Si lazima tuangalie nini iko blood group gani.
Nini?
Sio damu.
Director, panya inakuwa na blood group. Mimi nilifanya biology lakini pengine nilikuwa absent hiyo siku. Sasa ulikuwa umeenda kupima blood group ya panya. Sasa ulipata nini?
Si mlikataa niende naye.
Umepima panya ngapi so far?
Ni hiyo ilikuwa
Hiyo topic inaitwa aje? Pia mimi nataka kujua hiyo topic yenye mnapimanga mapanya.
Genetics.
Genetics. Genetics inajuanga kama uko na ndevu na babako hana ndevu. Shida iko wapi? Si ni hiyo direct?
Si kuna DNA na RNA.
Director huyu anataka kusema na akili zetu bwana. Unajua mali Milton sasa yako Sarah and because of you. Kitu ya kwanza, mbona ulimdanganya uko high school? Uko university?
Hakuniuliza.
Na unajikuna kuna nini?
Ah, kukuuliza na alisema. Sasa unaendanga shule na hizi pete ama hizi ndio zinakuambianga uchukue damu za watu? Wewe si ulimwambia uko university? Mbona ulimwambia uko university? Ha? Sarah, nataka uongee na utuambie ukweli. Kama si hapa tutakupeleka police station sasa. Mbona ulichukua damu ya huyo jamaa na ulikuwa unapeleka wapi? Na mbona ulichukua na nani alikutuma?
Si nimekwambia ilikuwa biology.
Na mbona ulitoroka badala ya kutuambia ni ya biology? Mbona ulitoroka?
Si mlikuwa mnataka kunichapa.
Na mbona hiyo panya ulishikia kwake, kwa Milton? Ako na panya mingi. Sasa amesema hiyo siku mlilala na yeye na hiyo siku ndio ulikuwa na damu. Ndio nasema ni ya panya, kumaanisha Milton ako na panya mingi sana. Kaamua kuchukua zingine. Ulikuwa unapeleka wapi damu? Na unajua uongee Sarah. Utaenda police station. Sisi hatukuchekeshi. Unaona tumekutoa mpaka shule. Tutakupeleka mpaka police station. Hii ndio na biashara unafanyanga ya kuua watu.
Sijawahi ua.
Ama ulikuwa unamwekea damu nyingine?
Sinakwambia ni damu ya panya.
Sarah, waacha kutubeba watu wajinga. Sisi si watu wajinga hapa.
Utafanya tuende shule tuulizie ni mwalimu.
Unajua tutafanya twende shule. Na tukienda shule after hapo tena police station.
Na si tutaenda tu.
Director. Aje mimi nasikia hata nilikuwa nimeuliza Kitoo kama anaweza nipeanga ruhusa ya kuchapa watu tu kwa set. Juu sasa huyu ni viboko anataka.
Usinichape.
Mimi nitakuchapa useme ukweli. Huyo mwenye mlikuwa naye ni anti yako ama ni sister yako ama ni cousin yako?
Kazini yangu.
Na mbona ulisema wewe uko university na uko nini, uko high school?
Wewe, habari yako?
Kumbe wewe ni staff.
Poa.
Waachilia kufunja funja vidole hapa. Simama uongee kama uko straight. Habari yako?
Poa.
Umekuwa wapi?
Shule.
Sasa nikuulize maswali. Huyo jamaa anaitwa nani?
Mgani?
Mwenye ulikuwa na hiyo siku.
Chali yangu.
Anaitwa nani?
Milton.
Milton. Haya, tuambie mlijuana aje ndo mpaka ujipate umechukua dawa ya hiyo damu ya panya. Sasa kulianza aje? Hebu tuelezee venye kulianza.
Venye tulipatana.
Acha nisimame. Simama hapo. Nam TV.
Acha asimame hapo.
Haya tuelezee kulia. Unajua anaweza panda juu ya mti tena. Sasa atapanda hapa juu. Utasikia amepanda huku juu, unamkumbuka? Haya, kulikuwa aje sasa?
Tulipatania nanga kwa basi. Nikiwa nimeenda trip. Tulikuwa tunaenda road trip Naivasha. Tukapatana na yeye. Akaanza kunikatia, kaniomba namba. Akanibaia vitu kwa barabara.
Mimi nikampatia namba, akaanza kunipigia simu. Ndo tukaanza kupatana sasa kwake.
Mkaanza kupatana kwake. Kwa familia yake ya huyo jamaa, we unajua nani na nani kwa familia yake?
Sijui mtu.
Haujui mtu.
Hujaienda kwa familia yao?
Hujaenda kwa familia yao. Na mnalalanga wapi, mnakaanga wapi? Ukienda kwa mna miti wapi?
Sisi tunaenda kwake.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo familia hujui kama unajua na sisters wake? Brothers, mama yake, baba yake. Watu wako close kwake, wewe unajua nani?
Unajua tu yeye na rafiki yake.
Na rafiki yake. Kulifika aje until ubebe damu ya panya uende nayo kwake sasa? According venye unasema, ilifika aje?
Mimi nilikuwa nimetokeanga shule on Friday. Sasa tukaenda tukaambiwa ati tunafaa tutafute damu ya panya ndo tuende tufanye nayo test. Tuangalie kwa blood group gani.
Pia panya zinakuanga na blood group.
Sio mimi nilikuwa nimeuliza hiyo swali. Mimi hata nasikia na yeye ati panya iko na blood group.
Panya uko na blood group?
Mimi sijui, yeye atuambie sasa.
Okay, sawa, sasa tuendelee. Waone hiyo iko na blood group gani alafu.
Sasa tukaambiwa tunafaa tuiweke for kama one week, alafu sasa tuende ipimwe sasa.
So sisi tuliwapata Monday, si ni ukweli? Swali langu kama tuliwapata Monday, hiyo damu ilikuwa imekaa kwa hiyo handbag yako siku ngapi?
Kutoka hiyo Friday.
Ulilala nayo huko Friday, Saturday, Sunday, Monday, si ni ukweli?
Sio ilikuwa siku 4.
So hiyo dawa ilikuwa imekaa hapo siku 4. Ni panya ngapi ulitoa hiyo? Kwa sababu hiyo damu
Hiyo damu ni mingi, haiwezi kuwa panya moja.
Hiyo haiwezi kuwa ya panya moja. Ni panya ngapi ulitoa hiyo damu?
Panya mbili.
Kwani ziko na afya aje hizo panya ziko na?
Paka anakimbia pia anashika hizo panya kiteketeke.
Sasa unazishika aje kwanza? Hebu
Ulikuwa unazishika aje hizo panya?
Sisi kuna kuanga na trap.
Na trap. Okay, na mbona uliweka huyu jamaa dawa alale? Because according to the text ulisema, uliambia huyo mwenye ulikuwa unaongea na yeye, nilimweka dawa akalala, ndo nimeweza kumchukua hiyo damu na ninaleta. So ina connect wapi kati ya panya, hiyo damu na huyu jamaa na kulala? Inaingilia wapi?
Mimi sikusema hivyo, sikumwekea dawa.
Ulimwekea nini?
Sikumwekea kitu.
So ulisema ulimwekea kwa juice.
Kwa juice. Na akalala kabisa.
Mimi sikumwekea kitu.
Ulimwekea wapi? Ulimwekea wapi?
Hakuna kitu nilimwekea.
Naam. Msichana anataka aje?
Mimi nimemwambia sema ukweli.
Okay, jitetee kiwewe sasa. Wewe jitetee kiwewe sasa. Tumekupea dakika kadhaa ujitetee kiwewe sasa.
Na uangalie kamera, acha kuangalia chini.
Na uangalie kamera ukijitetea. Sema venye kulikuwa sasa.
Haya.
Elezea watu venye kulikuwa.
Elezea.
Kulikuwaje?
Tusikuforce vitu hatujui, ongea.
Mimi si nilikuwa nimetokea shule na damu, nikaambiwa ati tuende tukuje na damu ya panya na tuiweke wiki moja ndo tujue blood group yake ni gani. Alafu kuna test zingine tulikuwa tunafanya nazo.
Sasa umejieleza, umemaliza? Ama ndio unataka kuanza?
Sasa
Maybe hiyo ni trailer, umetupea trailer sasa. Sasa anza story.
Hata si trailer. Unajua trailer inakuanga na kila kitu. Hiyo ni coming up.
Hii ni coming up.
Ni coming up, hiyo si trailer.
Sasa ndio story inakuja.
Trailer inabebanga story mzima.
Haya, sasa tupee story sasa. Tupee story sasa.
Sasa nyinyi mlitupata na Milton, mkatusimamisha, kaniambia eti nimebeba damu yake. Na eti nilikuwa naenda kufanyia sijui nini. Na mimi hakuna damu nilikuwa nabeba yake, ilikuwa damu ya panya. Na nilikuwa nataka niende nijue blood group yake juu nataka kusomea nursing.
Unataka kusomea nursing. Sasa hizo panya venye ulitoa damu zilikufa ama ziko hai?
Nilizirusha kwa maji.
Maji gani?
Ikakufa kwa mto.
Sasa unazitoa damu alafu unaziua. Si watu ungeacha tu ziendelee kutafuta damu nyingine.
Msichana, hebu sema ukweli. Sasa wacha tunakupembeleza. Hebu sema ukweli. What was it?
Si mimi nasema ukweli.
Na mtufanya aje msichana?
Huyu msichana aongei ukweli.
Naongea ukweli.
Na sasa, na mbona mlikuwa mna chat na huyu auntie kuhusu hiyo story?
Haikuwa story ya Milton.
Ilikuwa story
Ya nani?
Haikuwa story ya mtu, ilikuwa tu story yangu na auntie.
Ya kupeleka damu.
Si auntie yangu ni cha biology.
Hai.
Msichana ni muongo.
Mara ya kwanza alisemanga aje? Ni mama yake ama ni auntie yake alikuwa mwalimu?
Ni mama yake.
Auntie yangu.
Sasa anasema auntie yake.
Auntie yangu ni cha biology.
Ule mlikuja naye hiyo siku.
Huyo ni auntie yako?
Huyo ni kazini yangu.
So auntie yako ni teacher wa biology. Yeye ndiye anakufunza.
Enda aliwaambia mwende mtafute panya.
Ni shule mzima ilitafuta panya ama ni wewe?
Mtu ana mapanga na mnamsikia tu.
Form 4.
Form 4 yote kila, so mko wanafunzi wangapi?
Kama 90.
So mliangamiza panya 90.
180.
180. Oh, kila panya mbili mbili.
Kila mwanafunzi ni panya mbili mbili.
Panya mbili mbili.
Sasa kijiji chenu hakuna panya.
So mngekuja hata huku kwetu basi juu panya zinatusumbua na mngetusaidia kuua.
Na mtivete nikwambie tu ukweli, msichana mimi hata sielewi mambo yake.
Hata mimi sielewi mambo yake.
Sielewi mambo yake. So the thing we can do, kama hajitetei vizuri, tutamlazimisha kumfanyia hiyo kitu.
Sikiza Sara, sisi hatutaki kugombana na wewe. Na tunajua unajua ukweli. Na pia sisi tunataka kukusaidia. Tuambie damu unafanyianga nini? Kama ni kitu mbaya yenye unaogopa kutuambia, tuambie. Sawa? Tutakusaidia. Ni sawa? Damu unafanyianga nini? Tuambie ukweli.
Si question mark, kuna
Si nimesema damu ni ya biology ya practical.
Hivyo tu inatosha.
Ni ya biology ya practical.
Aya, mbona uliambia Milton wewe ni mwanafunzi wa university? Unajua pia ulikuwa umerisk maisha yake.
Mtu asemangi miaka yake. Mimi naogopa kusema niko high school.
Achana na miaka. Kwa nini?
Juu niko na mwili kubwa.
Sasa si wewe tu ni mwili ama akili? Unajua maybe akili ndio inafanya uko high school.
The problem is maybe ni akili.
Si
Akili ni ndogo, mwili ni kubwa.
ndio najaribu kusema ni akili.
Kwa sababu hakuna venye utaanza kusema ati panya. Mimi hata sisi tumesoma. Wewe msichana, sisi tumesoma. Mimi nimesoma bio.
Mimi hata hiyo topic anasema ya genetics sijaiona mahali watu wanaambiwa washike panya.
Si ndio?
Sijawahi ona.
Mimi nimesoma bio. Nimesoma geography.
Si syllabus ina change.
Ai.
Ilianzaje ikaingia kwa panya? Panya inapimwa blood group.
CBC.
Ama ni CBC pahali?
Hizi CBC. Ah, haiwezi kuwa CBC.
Tafadhali mtu alisoma pale na ukaitishwa panya, utuambie hata wewe uliitishwa panya.
Na ukaambiwa utoe damu ya panya.
Na ipimwe blood group. Haya, after mmepima panya blood group. So, ilikuwa inapelekwa wapi?
Sasa basi hiyo ndio swali.
Iende ifanywe nini hiyo group? Juu mtu anapimanga blood group, maybe kama hiyo damu inaenda kusaidia mtu fulani.
Kusaidia mtu fulani. Sasa
Panya ilikuwa inaenda kusaidia ni blood group.
Sasa tulikuwa tunaenda kujua ndo tujue na nini aje.
Ina?
Si tulikuwa tunasoma ndo maybe nikuwe veterinary.
Veterinary doctor. Sasa wewe unatibu panya.
Sister yangu amesomea veterinary.
Veterinary doctor huwa atibu panya.
Pirtia amesomea nini? Ni veterinary. Pirtia ameiua panya.
Sijawahi ona.
Sasa wewe hizi panya unaua ni panya gani?
Si panya.
Veterinary doctor huwa anashughulika na mifugo.
Mifugo, unajua veterinary?
Mifugo, ng'ombe, mbuzi,
Mbuzi, kondoo, nguruwe, kuku.
Kuna pia wapanya.
Kuna pia wapanya.
Zinaitwanga, yeye anashughulikia vitu zinaitwanga, inaitwanga aje? Home what?
Ni domestic.
Domestic, yeah.
Domestic.
Domestic animals, not forest and hiyo sasa.
Wild.
Wild animals. Hiyo sasa.
Eh?
Wewe wacha kutuletea venye unatuletea hapa hii mambo yako msichana.
Sasa si panya ni domestic.
Wewe unafuganga panya. Unajua domestic ni kitu unafuga nyumbani.
Si unaweza fuga.
Tuko kwa dunia nyingine sasa. Kama tumeenda Mars.
Kwenyu
Eh?
wewe mnafuga panya. Sasa kama unaweza fuga panya mbona unaziua? Umeua panya 190.
Wananchi.
Mzee anatubeba kupumbavu.
Sasa tuko na negative 190 panyas.
Okay, so mumeongea na nani? Mumeongea na huyo jamaa Milton.
Hakunipigia.
Wewe ulimpigia simu, wewe mbona hukumpigia?
Acha kupigia. Wewe ulimpigia ukamwambia venye kulikuwa.
So ungempigia basi pia umuelezee, umwambie hii damu ilikuwa hivi na hivi.
Ni mwalimu gani? Ni mwalimu gani alikutuma hiyo panya?
Anasema ni ya kazini yake ama anti yake.
Anti.
Anti yake mimi nisikia alikuwa asha retire.
Alisema mama yake kwanza ndio alitire. Sasa anasema anti yake ndio mwalimu.
So nikwambie tu kweli nani hii kesi ni ngumu na msichana anatubeba wana.
Amekuwa fundi wa mpira.
Unajua kinatwanga wana. So sisi before tuendelee, kama hajitetei au kweli, wacha tumfanyie ile kitu.
Kitu gani?
Hiyo tu tutakufanyia hiyo.
Ni hiyo tu.
Wewe usijali.
Usiposema ukweli tunakufanyia.
Wewe mwenye umemleta kuja hapa.
Unakaa comfortable nikiwa uko kwako.
Kuja hapa.
Na umebeba ni kwa mfuko.
Harakisha haraka.
Ah ah.
Simama na yeye hapa, simama na huyu kazini yako. Muangalie vizuri, si ni kazini yako?
Ah,
Haya, mwambie aongee ukweli. Sababu pia hatupendi uongo eh.
Nimpatie hii, si ndio?
Hatupendi uongo.
Aongee ukweli ama pia uende mali ataenda. Na sio kwenu.
Mtaitana hapa familia yenu yote. Hapa tulianza na huyu, akatuitia huyo mwingine, huyo mwingine ameita wewe. So mtaitana mpaka mtajaa hapa, acha nikwambie tu ukweli. Haya, mwambie aongee ukweli, ongea na yeye.
ongea ukweli, ongea ukweli.
Si.
Mamako si ni cha biology.
Acha kuharibia mama, acha kuharibia mamangu jina, ongea ukweli.
Si ni ukweli nasema.
Ukweli gani? Ongea tu ukweli. Sema ukweli.
Si auntie ni cha biology na unajua anafanyanga practical.
Aliretire, aliretire, aliretire. Sema ukweli. Ongea ukweli, ongea ukweli.
Ni useme ukweli. Wewe ongea, wacha kutuwestia hapa time, ongea ukweli.
Ongea ukweli. Ah, mama aliretire kutoka kazi ya walimu. Ni nani huyo? Mwalimu gani huyo?
Si ni auntie, si aliniambia niende nazo.
Anti mgani? Anti mgani?
Auntie aliniambia niende na damu ya panya.
Anti mgani? Jibu swali, anti mgani?
Si mamako.
Mama yangu aliretire. Aliretire.
So nataka kusema mimi ndo mwongo.
Wewe ndo muongo, ongea ukweli. Na wacha kuweka mama yangu hapa. Usiweke mama yangu hapa. Sema kitu ukweli.
Si mimi nasema ukweli, mimi nasema ukweli.
Ni uongee haraka bwana.
Ukweli ongea ukweli. Mama yangu si mwalimu wa biology.
Na uangalie huko.
Aliretire, aliretire kabisa.
Na sasa alikuwa ananiambia mimi nitafute panya.
Ai, wapi?
Muulize maswali, huyu ni
Ongea ukweli. Kuza si ongea ukweli.
Unanipiga wewe na unajua mamako ni cha biology.
Biology wapi?
Unanichapa na unajua mamako ni cha biology.
Umemwona ni wa biology?
Si unajua ni alikuwa ananifunza.
Umemwona ni wa biology? Alikuwa kufunza wapi? Na aliretire?
Si alikuwa ananifunza.
Alikufunza wapi? Jibu swali, alikufunza wapi?
Si alikuwa ananifunza shuleni nini bio?
Alikufunza wapi wewe? Alikufunza wapi?
Acha kunipiga.
Alikufunza wapi?
Usinichape, niache.
Wewe ni mama yangu, sawa?
Niache.
Waongea ukweli, sawa?
Ninasema ukweli.
Ukweli gani wewe? Utaongea ukweli? Eh, utaongea ukweli?
Ninasema ukweli. Ulikuwa unanitoa shule ukuja unichapie hapa.
Ongea ukweli.
Niache.
Mimi kitu inaniuma unaongelea mama yangu ni aliwaambia mtu ongea ukweli.
Niache.
Mama yangu aliretire.
Na si ni ukweli mimi nasema. Ni ukweli, ni ukweli mimi nasema, usinipige, usinipige.
Utaongea ukweli? Utaongea ukweli? Nisikupiga kwa nini? Ongea ukweli.
Si mimi nasema ukweli.
Ukweli gani? Uliona mamangu ni nakuuliza je?
Acha kunishika.
Nakuulizaje? Uliona mamangu ni mwalimu?
Esi anakuanga mwalimu.
Si aliretire?
Hapana.
Aliretire nakumbuka.
Hapana.
Si aliretire?
Ah.
Ah ah, nini?
Si unajua ni teacher wangu.
Chako mgani? Cha biology mgani?
Si ni yeye.
E, mgani huyo?
Si ni mamako.
Mamangu hayuko hapa. Acha kuweka mamangu kwa hii kesi. Sawa? Mi ongea ukweli. Utaongea ukweli? Utaongea ukweli?
Si una
Utaongea ukweli eh. Utaongea ukweli? Utaongea ukweli?
Sasa useme tu ukweli mambo ya hii.
Utaongea ukweli?
Kama nileta hapa mnipige. Ah, niache.
Ongea ukweli.
Utasema ukweli ama usemi ukweli? Utawacha upigwe hapo.
Utaongea ukweli?
Utasema ukweli ama usemi ukweli?
Sio unataka kunipiga.
Umeona mama? Utaongea ukweli eh.
Utasema mjua nitaacha upigwe kama usemi ukweli.
Utaongea ukweli?
Usinichape.
Utaongea ukweli?
Sasa useme ukweli.
Si ni ukweli mimi nasema.
Uliona mamangu wewe? Uliona wewe? Utaongea ukweli?
Si mimi nasema ukweli.
Utaongea ukweli?
Si nasema ukweli.
Utaongea ukweli? Umeona mamangu aliretire siku gani? Ongea ukweli. Utaongea ukweli wewe. Mamangu aliretire saa ngapi? Wewe utaongea ukweli? Utaongea ukweli?
Sikizeni, sikizeni.
Utashinda ukinisumbua.
Ona.
Pia wewe niache. Unasema lilitaka hakulitaka.
Wewe. Utachapa.
Niache.
Wewe utalikuwa na hizi vitu nani?
Utatoka hapo utachapa. Ona, sikizeni, sikizeni. Hatujaita hapa mpigane.
Aongee ukweli.
Wewe ongea ukweli ama tukuache uchapwe sasa.
Si mimi ananichapa.
Wacha kushinda umetusumbua hapa.
Si mimi nasema ukweli.
Wewe si unasema, si huyu anasema huyo anti yake hata aliretire kitambo. Hata sasa hajui kushika kalamu na unamwekelea.
Anadanganya, huyo anadanganya.
Nadanganya nini? Mamangu aliretire, ajua hadi kushika kalamu hapo unaniambia nini wewe? Naweza kugonga saa hii. Ongea ukweli.
Mimi nasema ukweli.
Mamangu ashai kufunza kutoa damu.
Eh.
Utaongea ukweli wewe. Utaongea ukweli. Hmm? Utaongea ukweli. Utaongea ukweli. Hmm?
Niache.
Sara, utaongea ukweli.
Niache.
Utaongea ukweli. Utaongea ukweli wewe. Hmm? Nilikwambia utaongea ukweli.
Acha kunipiga wewe.
Hebu nani? Hebu leta huyo mama, hao watu watapigania.
Utaongea ukweli wewe.
Hao watapigana.
Eh?
Niache mwanaume mjinga sana.
Wacha.
Niache.
Utaongea ukweli wewe.
Nani? Utaumiza huyo.
Utaongea ukweli.
Kaeni huko. Hebu kaa huko.
Unanipiga kaa nani? Wewe si
Utaongea ukweli.
Kaa huko.
babangu na unanipiga.
Kaa huko.
Unanipiga kaa nani?
Utaongea ukweli hadi wewe. Ongea ukweli.
Unanipiga kaa nani? Cheki huyu.
Kaa huko.
Wewe ni wetu.
Utaongea ukweli. Eh?
Unanipiga kaa nani?
Nani? Hata kama ni kazi yako muongeleshane.
Mkinipiga mimi ndawapiga nyinyi.
Ongea ukweli, acha kwa involve mamangu hapa.
Unanipiga kaa nani?
Hmm?
Eh?
Wacha.
Unanipiga kaa nani?
Madamu, wacha hizo mambo mengine huko.
Wacha.
Wewe unanipiga kaa nani?
Nimewaita hapa muongee, sio kupigana.
Wewe unaona nimenyamaza, unaona ni kama mimi ni mjinga, si ndio?
Nimekuita hapa uongee, sio kushinda hapa kupigana, sawa?
Utaongea ukweli.
Nimekuita hapa uongee.
Ananipiga kaa nani?
Ongea.
Utaongea ukweli.
Nimekuita hapa uongee
Unanipiga kaa nani?
Utaongea ukweli.
ujitetee. Useme simama hapo useme ukweli.
Unanipiga kaa nani wewe?
Ukweli wewe. Utaongea ukweli.
Hawa watu
Utaongea ukweli. Kuja hapo. Utaongea ukweli. Ongea ukweli. Utaongea ukweli. Hmm?
Utaongea ukweli.
Unajua mami damu nimeshika huyo ndo.
Utaongea ukweli. Utaongea ukweli.
Sawa, wataenda kwa nyumba moja tena.
Utaongea ukweli wewe. Hebu ongea ukweli.
Wewe sitaki mpigane hapa.
Nanipiga kana nini?
Mshika asimame huko.
Nanipiga kana.
Utaongea ukweli. Utaongea ukweli.
Simama huko.
Nanipiga kana.
Utaongea ukweli.
Simama huko.
Na hata babako alikufukuza wewe.
Bro, usipigane na dem. Sawa.
Aongea ukweli.
Usipigane na dem bro.
Ongea ukweli.
Mwanaume mjinga.
Sikuleta hapo upigane.
Msichana kumbavu wewe. Ongea ukweli.
Unaenda wapi? Kuja hapa.
Kumbavu kama babako.
Haina ile.
Wewe wacha kutusiana hapa vibaya.
Babake anakuanga mjinga.
Ongea ukweli.
Nanipiga nikawe ni wetu. Tulizaliwa na wewe.
Hatukuzaliwa lakini utaongea ukweli. Wacha kuinvolve mama yangu sawa? Eh.
Bro tulia. Bro tulia.
Unataka kuja kunipiga?
Bro tulia. We, tunataka useme
Mwachilia akuje.
Nani simama huko?
ukweli.
Hebu ite
Sikiza.
Mwachilia akuje.
mama akuja hapa.
Mimi sitakuita hapo sasa upigane, sawa?
Mwachilia akuje. Sasa kunipiga?
Harakisha, muiteni haraka kuja.
Mwachilia akuje.
Ite mama akuja hapa.
Kuja. Sasa kunipiga?
Tutapatana tu, tutapatana.
Tapatana.
Tutapatana, tutapatana.
Nimesema simama hapa.
Kuja.
Tutapatana.
Nataka kunipiga.
Mimi sikupigi.
Na tujazaliwa na wewe.
Eh, lakini uongee ukweli. Acha kuweka mama yangu hapa.
Ako wapi wa mama? Maiki yangu uko nayo?
Mwangalie kama kuna maiki hapo ndani.
Ako nayo.